Utabiri wa nyota yako leo Ijumaa tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2025. Je, nyota zako zimepangiliwa kwa manufaa yako leo? Huu hapa ni utabiri wa nyota zote kwa tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2025. Nyota zote zina sifa na tabia zake zinazomfanya mtu kuwa na huruka fulani. Basi ni vyema kuanza siku yako ukiwa na ufahamu wa kile kinachoweza kukutokea. Endelea kusikiliza ili kugundua kama mambo yatakuwa upande wako leo. Awali ya yote ni kuombe usubscribe, ulike na kukomenti, kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapoweka video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 20. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Mafanikio mazuri kwenye masuala ya kitaaluma yatakupa motisha ya kufanya bidii zaidi. Hali yako ya kifedha itaimarika, hivyo ni wakati mwafaka wa kuwekeza kwenye miradi mipya. Katika kazi siku hii ya leo, unaweza kuwa mfano mzuri wa ufanisi na kupata sifa. Matatizo ya kiafya yanaweza kupungua kwa njia mpya ya matibabu. Nyumbani siku hii ya leo, unaweza kupewa jukumu ambalo haulifurahii. Safari ya kitalii inaweza kuwa katika mipango yako. Wakala wa mali isiyohamishika anaweza kupata faida nzuri katika makubaliano yao. Upande wa mapenzi siku hii ya leo, kushirikiana na kujali kutafanya mahusiano yako ya kimapenzi kuwa yenye kuridhisha sana. Rangi ya bahati ni beige, nambari ya bahati ni 4 na 12, mafusho ni sandalwood, manukato ni rose. Tukiangazia nyota ya ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 21 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Wale walioko kwenye mzozo wa kisheria kuhusu mali wanaweza kuona mambo yakibadilika kwa manufaa yao. Wanaopokea matibabu watapata unafuu wa kiafya. Katika masuala ya kitaaluma utakuwa na faida kubwa kuliko wengine. Kusaidia mtu kifedha sasa kutakuletea matokeo mazuri baadaye. Majukumu mengine yasiyotarajiwa yanaweza kuchelewesha kazi muhimu kazini. Familia itakupa msaada na hamasa katika kila hatua. Likizo iliyopangwa itaenda vizuri na kuwa ya kufurahisha. Katika mapenzi siku hii ya leo, ishara chanya katika mapenzi zitakufurahisha sana. Rangi ya bahati ni rangi ya machungwa hafifu, nambari ya bahati ni 2, 4 na 8, mafusho ni jasmine, manukato ni vanilla. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 21. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Fursa bora inakungoja ukiwa unataka kuanza jambo jipya katika taaluma yako. Afya bora ni hakika kwako, kwani unazingatia afya yako zaidi. Nyumbani siku hii ya leo, mivutano inaweza kutokea kutokana na masuala fulani. Safari ya likizo na marafiki au familia inaweza kuwa sehemu ya mipango yako. Unaweza kutatua suala la mali kwa amani. Mafanikio makubwa katika masomo yanakungoja. Pesa ulizowekeza zamani zitaleta faida kubwa. Katika mapenzi siku hii ya leo, mapenzi yanaweza kukuvutia, lakini utaweza kuweka akili yako kwenye mambo muhimu zaidi. Rangi ya bahati ni magenta ama magenta, nambari ya bahati ni 4 na 9, mafusho ni lavenda, manukato ni lemon. Tukiangazia nyota ya kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 22 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Huu ni muda mzuri wa kupanga sherehe au tukio nyumbani kwako. Wengine huenda wakijikuta na hamu ya kusafiri na kujiandaa kwa likizo. Masuala ya mali yanatarajiwa kumalizika kwa faida yako. Utendaji mzuri kwenye masomo utasaidia kufikia lengo lako kuu. Kulipa deni ulilochukua kwa ajili ya mali hakutarajiwi kuwa na shida yoyote. Mabadiliko kwenye uwanja wa kazi huenda yasikufurahishe, lakini hayawezi kuepukika. Ugonjwa mdogo unaweza kuwa historia kwa wengine. Katika mapenzi siku hii ya leo, kwa baadhi mapenzi yanaweza kuwa na hatua moja tu mbali na vile walivyotarajia. Rangi ya bahati ni electric blue, herufi ya bahati ni K, nambari ya bahati ni 8 na 10, mafusho ni sandalwood, manukato ni jasmine.
Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 23. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Wanaosafiri watafika kwa wakati mzuri. Wale wanaotafuta kununua mali watafanikiwa kupata dili bora. Mazingira ya ushindani katika masomo yatakufanya ufanye juhudi zaidi. Hali yako ya kifedha itabaki kuwa thabiti. Kupandishwa cheo kunawadia kwa wale walioko kwenye ajira za serikali. Hali ya hewa isiyoeleweka inaweza kuathiri afya yako. Wazazi watakupa uhuru wa kufanya jambo ambalo umekuwa ukitaka ulifanye mwenyewe. Upande wa mapenzi siku hii ya leo, mahusiano yako ya kimapenzi yanaweza kukumbwa na changamoto na unahitaji juhudi kurekebisha hali hiyo. Rangi ya bahati ni nyekundu hafifu, nambari ya bahati ni 10 na 18, mafusho ni pachol, manukato ni muski. Tukiangazia nyota ya Mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agasti 24 hadi Septemba 23. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Wengine wanaweza kupanga ukarabati au kuboresha nyumba yao. Safari ya barabarani itakuwa yenye starehe. Nyaraka za umiliki wa mali zinaweza kukabidhiwa kwako leo. Utakuwa na fedha za kutosha kutekeleza mawazo yako. Siku hii ni nzuri kwa wastaafu wanaotafuta kazi. Kupitisha mbinu mpya za mazoezi na tiba mbadala kunaweza kuwa na manufaa makubwa kwa afya yako. Katika mapenzi siku hii ya leo, safari itakuweka katika nafasi nzuri ya kupata mapenzi. Rangi ya bahati ni chocolate, nambari ya bahati ni 15 na 12, mafusho ni eucalyptus, manukato ni jasmine. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 24 hadi Oktoba 23. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Utalii kwenye eneo zuri la kitalii utakuletea furaha kubwa. Mzozo wa mali unaweza kukukutanisha na ndugu zako kwa njia isiyotarajiwa. Mwelekeo mzuri wa kitaaluma utakuwezesha kupata mafanikio makubwa. Kushiriki katika shughuli fulani kutainua hali yako ya kujiamini. Baadhi ya watu wanaweza kupunguza safari zao ili kuokoa fedha. Siku hii ni nzuri kujaribu jambo jipya la kibiashara. Chaguo lako la kiafya litakuletea mwili wenye nguvu na afya njema. Mtu kutoka kwenye familia yako anaweza kukukera kwa tabia yake ya kujihusisha kupita kiasi. Upande wa mapenzi siku hii ya leo, hii ni siku nzuri kutumia na wapendwa wako. Rangi ya bahati ni blue ya metal, nambari ya bahati ni 3, 6 na 9, mafusho ni sandalwood, manukato ni lilaki. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 24 hadi Novemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Utapata mafanikio kwa kumwondoa mtu anayekurudisha nyuma katika familia. Safari ya kuona mandhari nzuri itakufanya ujisikie upya. Wanaopanga kuingia kwenye biashara wanaweza kupata fursa nzuri. Utamaliza kwa ufanisi kazi zote zilizosalia kwenye taaluma yako. Baadhi ya watu wanaweza kuanza kutafuta mali nzuri ya kununua. Wataalamu wapya kwenye soko la ajira wanaweza kupata nafasi nzuri. Wale waliokuwa wakihisi udhaifu wa kiafya watapata nafuu kubwa leo. Katika mapenzi siku hii ya leo, maslahi yanayofanana na mawazo yanayolingana yanaweza kukupeleka kwenye mahusiano mapya ya kimapenzi. Rangi ya bahati ni kahawia, nambari ya bahati ni 1 na 11, mafusho ni sandalwood, manukato ni oudi. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 23 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Mali inaweza kurisiwa kwako. Mafanikio ya kitaaluma yanaonekana kuwa mazuri. Utajikuta ukiweza kudhibiti hali yako ya kifedha vizuri zaidi. Kujikita sana kazini kunaweza kukuondolea muda wa kupumzika. Kwa upande wa afya, utajisikia bora kuliko siku za nyuma. Wale wanaoshughulikia majukumu ya nyumbani wataheshimiwa kwa kazi zao. Fursa ya kusafiri nje ya nchi inaweza kutokea. Upande wa mapenzi siku hii ya leo, wanaotafuta ndoa wanaweza kupata mwenza anayefaa. Rangi ya bahati ni kahawia, nambari ya bahati ni 2 na 8, mafusho ni mirhi, manukato ni amba. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 21.
Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Shughuli za kifamilia zitakufanya uwe na furaha kubwa. Safari ya kusisimua inaweza kuwa kwenye mipango yako. Uamuzi kuhusu mali utakuwa upande wako. Mtu fulani atakusaidia sana katika taaluma yako. Wasiwasi kuhusu kazi utakoma, kwani msaada utatoka mahali usipotegemea. Usimamizi mbaya wa fedha unaweza kusababisha matatizo, hivyo jihadhari. Katika mapenzi siku hii ya leo ni wakati mzuri wa kuimarisha uhusiano ulionao. Rangi ya bahati ni kijivu iliyokolea. Nambari ya bahati ni 10 na 14. Mafusho ni pine, manukato ni bergamot. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 22 hadi Februari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Sherehe ya kifamilia itakufurahisha na kukuweka kwenye hali ya burudani. Safari inaweza kuwa ya kupendeza ikiwa utajipanga vizuri. Wale wanaotarajia kumiliki nyumba wanaweza kupata nafasi nzuri. Masomo yako yatakufanya uonekane mwenye akili na maarifa. Hali yako ya kifedha iko imara, lakini unahitaji kuweka akiba zaidi. Siku hii ni nzuri kuchukua hatua madhubuti kazini. Afya yako itaimarika kwa kufuata mazoezi ya mwili. Upande wa mapenzi siku hii ya leo, wanandoa wapya na wachumba wataimarisha mahusiano yao. Rangi ya bahati ni peach, namba ya bahati ni 12 na 18, mafusho ni seji, manukato ni liang liang. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 20 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Utaridhika na matokeo ya mpango wako wa afya na mazoezi. Mtu wa familia anaweza kukuomba ushauri kuhusu jambo muhimu. Fursa ya kupata mali mpya inaweza kutokea. Mafanikio katika masomo yatakufanya ujihisi vizuri. Uwekezaji wa zamani utaanza kuleta faida kubwa. Leo uko katika nafasi nzuri ya kufanikisha jambo kubwa kitaaluma. Katika mapenzi siku hii ya leo, juhudi zako za kimapenzi zitazaa matunda mazuri. Rangi ya bahati ni pinki hafifu, nambari ya bahati ni 1, 4 na 8, mafusho ni udi wa Frankincense, manukato ni coconut. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Ijumaa tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2025. Basi ni kusihi usikose kusubscribe, kulike na kukomenti na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwaheri, bye bye.